Yes, wana Simba kazabuti na tupige saluti. Hapa ni moja kwa moja kutoka ukumbi wa mikutano wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Posta, jiji la Dar es Salaam, ambapo uchaguzi mkuu wa klabu ya Simba pamoja na mkutano mkuu unafanyika hapa. Hivi sasa tunazungumza kundi la kwanza ambalo limefika hapa katika dimba hili la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Convention Center. Tayari wameshafanya jambo lao la haki la kupiga kura kwa wale viongozi ambao wanastahili wao kuwachagua. Sasa wapo wengine humo ndani wakiendelea kufanya chaguzi kwa viongozi, mwenyekiti pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Niko na Mr. Saluti na ndo maana nimeanza na Saluti. Simba Fans TV tunazungumza na wanachama mbalimbali ambao wamefika hapa, lengo ni kuweza kupiga kura kama ilivyo haki yake kikatiba kutokana na klabu bora Afrika ya Mashariki, klabu ya Simba. Yapo mengi yamejiri humo ndani na kwenda kuzungumza na Mr. Saluti. Yapi ambayo anakwenda kuzungumza? Mimi na wewe tunatakiwa tuwe pamoja katika mwanzo wa mazungumzo haya hadi tamati ya mazungumzo haya. Naitwa Dos Santos Samis Diara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, King of Pemba. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Mr. Saluti, mambo vipi?
Safi, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Uko poa kabisa?
Kabisa kabisa.
Umeshiba na kura?
Nimeshiba, niseme nimeshiba. Yes.
Hebu tuambie kwanza, Watanzania, wana Afrika Mashariki, wa Afrika na ulimwengu mzima wanahitaji kufahamu nini kimeendelea ndani. Mmeingia asubuhi, mnatoka jioni. Sasa hivi tunazungumza ni saa 12 kasoro za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Yes. Kikubwa tuseme hii ilikuwa ni kama siku ya sikukuu na baada ya miaka 4, kwa sababu hii ndio maana tunasema mimi nilikuwa ni mtu wa mwanzoni kabisa kuwahi. Kwa sababu gani? Ni kiu yangu ya muda mrefu sana. Miaka 4 sio mchezo, tangu bado nachipukia chipukia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilisema ngoja niwahi, nijaribu kufanya jambo langu na mimi la kikatiba kulingana na vigezo na masharti ambavyo vilivyowekwa kulingana na wagombea, jinsi ambavyo nilivyowasikia na nilivyowapima, nikasema basi na mimi ngoja niende nikafanye maamuzi. Yes.
Wagombea wamenadi sera zao kwa mara nyingine baada ya kufanya kampeni, lakini leo wamezizungumza hadharani. Hata wale ambao hawakufikiwa na wagombea leo walikuwepo na kuwasikia titi for tati, face to face wale wagombea, bwana, mimi nataka hichi na hichi na hichi kwa kushirikiana na huyu na huyu na huyu. Naanza hapa, sera za wagombea wenu mumezielewa?
Binafsi mimi naweza kuchambua huu ni mchele, hii ni chuya, hii ni asali, hii ni shubiri, hii ni almasi, hichi ni kipande cha chupa.
Ndio. Ndio.
Mtu akiongea tu na kuwa na mawazo, yani ile tunasema medulla oblongata inafanya kazi faster.
Inafanya kazi.
Najua huyu ni kiongozi, huyu ni kwamba bado hajatosha.
Ndio.
Binafsi katika wagombea walivyojitokeza kulikuwa kuna timu mbalimbali, ila binafsi mimi sikuweza kuwa na timu yoyote. Na hata kama pale nilipokuwa nikiitwa nilikuwa na hapana, nimechagua kutokuwa na upande. Binafsi upande wangu utakuwa ni kumreason mtu jinsi gani unavyomreason ili tupate jibu la uhakika. Unajua katika maisha kuna vitu viwili watu waweze kufahamu.
Ndio.
Kuna reality na nature.
Ndio.
Kuna ideological na nature.
Tupe tafsiri baba.
Mfano reality ni kitu ambacho nature, yani kipo wazi kabisa ambacho Mwenyezi Mungu aliumba kutokana na maisha jinsi yanavyoenda. Ndio tuna. Lakini reason ni mtu ambavyo jinsi pale anavyofikiri alafu anafanya anadadavua. Na kurudisha katika mfumo wa kijamii. Mwanaume hajaridhika kuwa na mwanamke mmoja. Hiyo ni nini?
Wapo tulioridhika.
Aha, sasa ndio tunakuja kwenye reality na nature.
Ndio.
Yani ile ideological unasema wapo. Nikikwambia kwa sababu gani? Mbona fulani anaye? Mbona fulani anaye? Hiyo nini? Ni reason. Lakini nature, by nature Mwenyezi Mungu hajamuumba mvulana wa namna hiyo. Kwa hiyo sasa nikiingia katika mfumo wa mpira nakuja kwamba Wagombea nilikuwa nawasikiliza sera zao. Baada ya sera zao kusikiliza, binafsi nilikuwa napenda sana kiongozi. Key successor of leadership, cha kwanza kabisa ni caretaker of common good. Ndio maana leadership, yule kiongozi anayechukua maono, na maono yake ni yapi? Successor or developmental matter. Mtu yoyote ambaye alikuwa ana plani ya maendeleo, binafsi nilikuwa namuona ni kiongozi mzuri. Kwa nini nasema hivyo? Kuna kiongozi mmoja alisema, unajua wazungu wanatushinda katika hao wagombea, simtaji. Wazungu wanatushinda, wazungu wanatushinda kwa sababu wale wana long term plan, sisi tuna short term plan. Kwa nini? Mzungu yupo radhi aweke long term plan, yani mambo yanayotokea miaka 20 inayokuja, miaka 30, lakini sisi tunawaza tu hapa na hapa.
Kitu ambacho mtoto atakuja kunufaika.
Kwa hiyo binafsi nilikuwa na mpima yule ambaye ana long term plan. Long term plan vipi? Kuna kiongozi alisema kwamba nitahakikisha tunashauriana na bodi kuibua ule mfumo wa zamani ule wa senior team. Kwa mfano zamani tulikuwa na wakina Abdallah Seseme, wakina Ramadhan Singano Messi, wakina Ndemla, ni watu ambao wametoka katika Mkude chini, ambao sasa hivi wakaja wakatokea kupeperusha bendera. Tunapoteza hela nyingi sana kuwasajili wachezaji wa nje. Sifa kubwa ambayo tuliofeli ni hapa kuwapika. Kwa hiyo alivyoleta kwamba nitahakikisha tutawapika ili na sisi tuwe katika nchi ya ahadi. Binafsi nilisema huyu ni kiongozi. La pili, tuna miaka 4 sasa hivi hamna usajili wa wanachama, na klabu kama klabu inakosa mapato, na ni moja na mtaji mkubwa wa kila kitu ni watu, wa klabu ni watu. Watu hatuongezi watu ili kuletea mapato. Binafsi nikawa naona kama bado tunarudi nyuma. Kwa hiyo akasema nitahakikisha ninashauriana na wenzangu ili kufanya nini? Kuendeleza ili gurudumu, unaona? Kwa hiyo binafsi niliona kweli huyu ni kiongozi anafaa. Binafsi nilipenda sana hizo sera, ndio maana nikasema, ndio maana hata katika kuchagua nilikuwa mtu mmojawapo ambao nilikaa muda mrefu sana wa kumpima mtu kulingana na sera zake. Kwa nini nasema hivyo? Mimi sio mtu wa kulalamika sana. Kwa nini? Mimi huwa nataka nilalamikie ndani, na hujawahi kunisikia kokote kwamba nalalamika sijui yule hatufai, yule hatufai. Hapana, moyo wangu unajua na mimi natambua ili nifanye. Kwa nini nafanya hivyo? Kama hujui, nadhani utakuwa ni wa kwanza, na kama sio wa kwanza ni wa pili au watatu kutambua hili. Binafsi unayemhoji ni mtu ambaye aliyothubutu kuchukua fomu ya ugombea wa bodi ya ukurugenzi binafsi ya Simba. Na yawezekana unaweza ukasema huyu au ananipanga nini? Nikuonyeshe kabisa.
Ndio. Le General, mzee wa salute.
Yeah, hii ni pay slip ambayo ukilipia, jina langu naitwa Hassan Bakari Kakayo, 150,000 tu, ada ya kugombea ujumbe wa bodi ya wakurugenzi. Huku ni benki slip, nilipeleka pay slip. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilichukua form. Kwa nini nilichukua form? Niliona vigezo vilivyotolewa, uwezo ninao, nguvu ninao, pesa tu ndo sina. Lakini ningeshauriana na watu tungejua kufanya source of income tutapata vipi. Yeah. Kwa hiyo nikaona ni wakati wangu nichukue, lakini bahati nzuri au mbaya sikuweza kufanikiwa kuwa contestants, lakini hiyo hainivunji moyo. Mmoja kati ya mgombea ambaye alikuwepo actually kama Migomba hivi, uchaguzi uliopita
Naye alikosa kwa kura ndogo.
alikosa. Lakini uchaguzi huu yupo na ni mmoja kati ya watu ambao kidogo naona kama wana nguvu na wana sera nzuri, unaona. Kwa hiyo hiyo haikumvunja moyo, ndio maana akafanya nini? Akachukua naye wakati huu.
Hapo hapo hapo.
Kwa hiyo ndo mimi sio kwamba hivi nimekosa, ndio maana kusikia kwa mtu yote na imani ulikuwa hujui.
Ndio sijui kwa.
Nilikausha kimya nikasema watu, hii itakuwa ni lesson tosha kwa watu wengine kujua kwamba kumbe hadi washabiki wanastahili, kumbe hadi vijana wanastahili. Nikasema binafsi hii ni haki yangu ya kuona na mchango sehemu fulani napasa ni uendeleze. Nikachukua, lakini sikufanikiwa, lakini hainivunji moyo. Insha Allah biidhnillah, kama Mungu atajalia wakati mwingine Basi tutakutana huko huko.
Basi inshallah, neno la mwisho, umesema ulikuwa ni moja kati ya watu ambao walikwenda kuchukua fomu, lakini bahati mbaya haikuwa upande wako.
Yes.
Allah hakuruzuku hichi ambacho umekifanya.
Yes.
Unahisi utakwenda kuwapa 100% support wale ambao watachaguliwa siku ya leo?
Tunasema kwamba katika mfumo kuna kitu kinaitwa election campaign katika uchaguzi wote. What is the election campaign? Ni making people to know your policy in order to vote for you. Kwa nini umeniuliza hivyo? Ni kutoa ushirikiano. Katika hiyo hiyo mfumo wa political kuna kitu kinaitwa political tolerance, yani annoyance brought by others due to political belief. Kwa nini? Kama mgombea yule ambaye nilikuwa mimi naona huyu anafaa, lakini give the majority and leave the minority. Wengi wamemchagua. Binafsi napasa niheshimu, you have to appreciate of what people they are doing. Napasa niheshimu kile kitu ambacho, kwa hiyo nitatoa asilimia, yani asilimia zote. Yes, Mwenyezi Mungu ananiona na mimi wa uzuri sio mnafiki. Ndio maana sikuchagua kuwa na upande. Ningekuwa na upande hili lingenisumbua sana, kwa sababu nina mapenzi ambayo yaliyopitiliza. Kwa hiyo ina maana ingeniuma sana mpaka ingepelekea kuwaona watu wengine si lolote si chochote, lakini binafsi kwa kuwa neutral imenisaidia na inazidi kunijenga na kunijenga na kunijenga zaidi.
Nikushukuru sana na kila la heri.
Asante sana ndugu yangu.
Bana, huyo alikuwa ni Mr. Saluti akizungumza mengi kwelikweli. Kikubwa ambacho tulikuwa hatujui, kumbe na yeye alijaribu na alithubutu kuweza kuchukua fomu ya kuweza kugombea ujumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Kwa hakika Simba ina watu ambao wamesoma, Simba ina watu ambao wana weledi wa kuitumikia klabu yao, klabu bora. Pale ambapo ipo Simba hivi sasa haikufika tu from nowhere. Watu waliweza kupiga kazi, lakini waliweza kuisupport mmoja baada ya mwingine na wakafika pale ambapo hivi sasa tunawaona. Simba, uchaguzi mkuu wa klabu, lakini pia mkutano mkuu ndio leo. Nani atakuwa mwenyekiti? Nani atapita kwenye nafasi ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba? Ni jambo la kusubiri. Naitwa Khamis Jeyara Mpemba, mwenye majina ya Kibrazil, King of Pemba. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya.